Jambo. Leo asubuhi nilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Baada tu ya alfajiri nilipata muda wa dakika kadhaa nikiwa napitia mambo mbalimbali yanayojitokeza duniani. Miongoni mwa video ambazo nilikutana nayo ni katika video ambayo inaonyesha ndugu zetu wa nchi jirani wakiwa katika maandamano. Katika miongoni mwa vitu ambavyo
Saidia hii mic.
niliona
Peleke mpaka wale watakapoishia urefu ndio iweke.
ndugu zetu wale wamepoteza busara kupitiliza ni maneno ya matusi ya wazi wazi waliokuwa wakimtukana rais wa nchi yao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani imefikia mahali mwananchi anamtukana rais wake, sio tu neno matusi, anamtukana matusi ya nguoni. Yani utaona ni kwa kiasi gani malezi yalivyopotea katika taifa lile. Yani utaona kwa kiasi gani wenzetu wasivyojifunza adabu. Basi hata kama amekosea huyo anayemtukana, lika ya wanaomtukana anawazaa huku anatembea. Yani imefikia mahali nchi imekosa maadili mpaka wanamtukana kiongozi wa nchi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ziko video nimeziona, watu wenyeji wa taifa lile wako na wazungu wanasherehekea pamoja na kumtukana pamoja kiongozi wao, jambo ambalo wazungu wale wasingeweza kusapoti Mwafrika akamtukane rais wa nchi ya watu weupe. Lakini kwa sababu sisi wa Afrika ni mabogas, yani unaungana na mzungu kumtukana Mwafrika mwenzako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa walionao taifa la jirani. Lakini Waswahili wanasema moto ukiwaka kwa jirani, athari ya cheche inaweza kufika nyumbani kwako. Ndiyo maana tumekuwa tukiwaasa vijana wasije wakatumika vibaya. Mzungu hajawahi kuipenda Afrika katika maisha yake. Kila analo mzungu kwa Mwafrika ni jambo lenye majanga kwa Waafrika. Viko vitu vingi wamefanya wazungu kutuathiri Waafrika bila sisi wenyewe kujua, na viko vitu vingi tumevishabikia, mwisho vimetuweka katika mazingira mabaya na yametuweka katika mazingira hatarishi, yametuongezea dhiki kuliko zile tulizokuwa tukiziona dhiki. Leo imefikia mahali wa Afrika wanamtukana kiongozi wao Muafrika. Unajiuliza wanapata pawa hiyo kutoka wapi? Lazima ukimuona mbwa yuko juu ya mti, basi tambua nyuma yake yuko mtu aliyempandisha. Vurugu zile na fujo zile zinazofanyika kwa jirani zetu sio za akili za Wakenya tu, wako watu ambao wanawasukuma kufanya ujinga ule. Lakini madhara yatakayotokea katika nchi ile ni makubwa zaidi kuliko athari za kusubiri wakati ambao wangeweza kuusubiri. Uzuri wa nchi zetu za kidemokrasi, kiongozi hakai zaidi ya miaka 5. Baada ya miaka 5 mnakwenda kwenye sanduku la kura. Mna sababu gani ya kubomoa miundo mbinu ya nchi yenu? Mna sababu gani ya kubomoa nchi yenu?
Ile miundombinu. Ukiangalia kwa kina, wa Afrika tumekuwa watu wa kuimba wimbo na kucheza ngoma katika biti tusiyoijua nani mwandaaji. Na nataka niwaambie, wazungu wanawatumia sana Waafrika wenzetu kutuharibu sisi wenyewe. Kama kuna mahali wanapoonea donge, gere, maumivu, basi ni Waafrika. Ndio maana wamekuwa watu wa chokochoko, wamekuwa watu wa kutushawishi vitu vya kijinga, ili mradi tu kwamba tusiendelee katika mataifa yetu. Nchi maskini, hospitali za kudundadunda, shule zetu hazijakaa katika mazingira sawasawa, miundo mbinu ya nchi yetu haijakamilika. Mnakwenda kubomoa kile mlichokijenga kwa miaka 30 nyuma, mkaanze moja kwa maslahi ya mtu mmoja. Mnafikiria vizuri? Kwa sababu atakayekaa madarakani ni mmoja, naye atapita katika sera. Nataka nikuambieni, nchi yoyote duniani inaongozwa na sera, sio akili za kiongozi. Na ndio maana ukisikia urais ni taasisi, anakaa mtu yoyote na anaweza kuendesha, kwa sababu urais ni taasisi. Unachokikataa kwa huyu, akiingia mwingine atafanya hicho hicho, kwa sababu uendeshaji wa nchi ni sera, sio bongo ya mtu. Kinachobadilisha uendeshaji wa nchi ni sera, si akili za mtu. Ndugu zangu Waafrika, tukitaka tuifanye dunia nchi zetu sawa na Uingereza, sawa na Marekani, kwa wakati huu ni kujidanganya. Tukitaka tuwe na maisha sawa na nchi hizo ni kujidanganya. Hakuna mtoto anayetembea mara baada ya kuzaliwa. Kila mtoto anahitaji kupita katika hatua, nayo ni kukaa chini, kutambaa, kusimama, then ndio kutembea. Afrika bado tuko nyuma kimaendeleo. Tusidanganywe, wala asifikie mtu akatudanganya kwamba mimi nikipewa nchi leo nitaifanya kama Marekani, nitaifanya kama Mwingereza. Huo ni uongo ulio mchana wazi. Hakuna mtoto anatembea kabla ya kusimama na kukaa. Mabadiliko tutayapata kwa hatua. Nataka nikwambieni, katika nchi ambazo mimi nimetembea hii Afrika ya Mashariki, hakuna nchi ina lami nyingi kuliko Tanzania. Hakuna nchi ina barabara nzuri kuliko Tanzania. Kenya tumewapiga, Uganda tumewapiga, Zambia tumewapiga, Kongo ndio kabisa, Rwanda, Burundi, zote tunazipiga kwa usafiri wa barabarani. Tanzania ndiyo nchi pekee ukitoka kaskazini mpaka kusini utapita juu ya lami, ukitoka mashariki mpaka magharibi utapita juu ya lami, na hakuna mkoa ambao hauna barabara ya lami, ni Tanzania peke yake. Yaani kama unatoka hapa Dar es Salaam unakwenda Mombasa, ukishafika Horohoro, boda ya Tanzania na Kenya, ukivuka tu upande wa pili wa wenzetu, barabara utakayokutana nayo ni mbovu, sijui ni hadithie barabara ya kwenda choo gani. Sijidanganye, sijidanganye, nchi yetu ni nzuri. Sasa mitandao ya kijamii ni mwalimu mjinga sana, na watu wengi wameharibu nchi zao kwa sababu ya kusikiliza mwalimu mitandao ya kijamii. Hata dini imeharibika na mitandao ya kijamii. Leo yuko shekhe anaitwa Google, na ndio maana leo mashehe wanafyatua badala ya kutoa fatwa. Shekhe akisimama anafyatua tu, watu wanatakiwa watoe fatwa, yeye anafyatua kwa sababu ya mwalimu Google. Sio kila tunachokiona mtandaoni ni cha kuiga. Nataka niwaambie kitu. Kula ugali na maharage, kula ugali na mchunga, kula ugali na mnavu, ukiwa katika amani ni bora zaidi kuliko kula wali nyama nyuma ya mtutu wa bunduki. Kama ulikuwa hujui Habari ya vita si tunazijua. Tuliwahi kwenda Kisangani miaka kadhaa iliyopita. Wakati tuko kule walipita Wakristo, madhehebu ya Wapentekoste, wakaenda kufanya mkutano. Waliposimama kwenye mkutano, baada ya mahubiri mengi, akaja mtu mmoja kuuliza swali. Lakini aliyekuja kuuliza swali alikuwa mwanajeshi, tena muasi, tena muasi. Yule mwanajeshi anauliza swali, kuua halali sio halali? Mlokole mchungaji akaona hapa lazima ahubiri amani, akasema imekatazwa, Mungu hapendi kuua, amri 10 za Mungu zimekataa. Basi wala haikuchukua sekunde, watu wakasikia tu grrrr, alafu kiumbe yuko chini, damu zimetapakaa, kesi imeisha. Hakuna mahakamani wala polisi. Hiyo ndiyo nchi isiyo na amani. Ndugu zangu, nchi isiyo amani, ukikabwa na kibaka hapa hakutakuwa na polisi wa kwenda kushtaki. Nchi isiyo na amani, ukiibiwa haki yako hapa hakuna mahakama itakayosimama kwenda kukutetea. Ni hakimu nani atakaa kiti cha mahakama na nyuma kuna mtoto wa bunduki, na yeye pia anakimbiza maisha yake? Na ndio maana mahali kama hakuna usalama, dhulma zinatapakaa. Mkeo anaweza kuchukuliwa, huna cha kufanya. Mumeo anaweza kuchukuliwa, huna cha kufanya. Sasa sisi tumefika, tunafanya mkutano. Tumepiga mkutano, mara tunasikia rocket ranger imelia. Ukisikia rocket ranger ni bomu, likipiga moja nyumba 30 zinakuwa uwanja wa mpira. Guruneti moja la maana sana, likiteremka nyumba 30 uwanja wa mpira. Yaani unakaa umelevo. Tukasikia kwa guju, usikia jukwaa la kuzungumzia linatetemeka. Mara tunaona wanamume wanashuka na madudedude yao, kombati wamevaa, wengine wamevaa si makorokoro gani, wana AK47, wana maguruneti mkononi. Mimi nimekaa kwenye jukwaa nasubiri niinuke nisimame nikazungumze. Nikazihisi kubwa na ndogo zote ziko mlangoni. Msiniulize nini, lakini niliziona indication ya kubwa na ndogo. Mabwana, kufa ni kitu kingine. Hata kama unahubiri nini, kufa unaogopa. Tuitunze amani ya nchi, tuitunze amani ya Tanzania. Mabwege wasitusukume sukume tukienyeji. Wao wanajua namna ya kupeleka familia zao Ulaya, wanazo nyumba za kwenda kukaa Ulaya. Wallahi, pakichafuka Tanzania, hata Burundi huwezi kwenda. Wao wenyewe wanakimbilia kwetu. Utakimbilia wapi wewe? Wao yakiwa bana wanajua ndege za kupanda. Wewe hata nauli ya basi ya kwenda Tabora huna. Wewe hata nauli ya kutoka hapa kukimbilia Tabora huna. Jamaa wakaja, swali lile lile likarudia kwetu. Mashehe, kuua halali sio halali? Tulikuwa na kijana mmoja mdogodogo, Shehe Sharifu, anatoka Tabora pale. Kila mtu asema dokta, nenda wewe. Niambia swali hilo akajibu shehe. Shehe si ndio mwenye kipaji, kaletwa na Mungu ajibu maswali. Mimi sina majibu hapo. Hivi ungekuwa ungeenda. Na unaambiwa kuna mtu alijibu swali kama hilo akafa. Sasa hujui ukijibu kama hilo ndio unakufa au ukijibu kinyume chake pia unakufa. Mwisho wa yote katika mazungumzo yetu tukakubaliana yule mtoto mdogo aende, kwa sababu yeye alikuwa bado mdogo. Tunaamini akijibu watamuonea huruma, hata kama wanaua hawezi kuua kitoto. Tukakipandisha kitoto. Kitoto kikasema, Mwenyezi Mungu Zikasimama, tukawa tunaangalia kitoto kizima kimekufa, kumbe zimeenda hewani. Yaani hiyo ndo takibira, yani wanashukuru Mungu majibu mazuri. Pale nilipokaa mimi nikahisi zile sphincter zinaachia mwisho. Kuna mwenzetu mmoja akasema, nimeharibikiwa mabwana, nimeharibikiwa. Simtaji kwa jina. Moyo unakwenda mbio, hakuna mwenye hamu ya maiki. Kitoto kimelala kwenye lile jukwaa, utafikiri kitoto cha paka kimefumbatwa. Baadaye wakasema, nyinyi ndio mnahubiri dini vizuri nyinyi. Yaani nyinyi hapa tutawapa askari wa kuwalinda mhubiri wiki nzima. Tulipomaliza mkutano, tuliporudi nyumbani, tunaambia wenyeji tunaomba radhi, kesho tutarudi Tanzania. Kwa mazingira haya habaki mtu. Mashaka wanasema mbona kila kitu kidogo. Uko nyuma wiki kadhaa kabla yule mchungaji lilitokea tukio hapa. Zilipigwa guruneti mfululizo kuanzia 10 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi. Ilifikia mahala kila mtu ajui wapi pa kwenda. Ilitokea mama mmoja katoka nyumbani kwake, kabeba paka katia mgongoni, kapiga kwenye mbeleko, kaacha mtoto kitandani. Katembea kilomita 18, anakuja kufungua kipaka kinalia nyau, badala ya mtoto kulia ng'aa. Hivi nyinyi mnadhani kuvunjika amani ni jambo dogo? Tuilinde amani ya nchi yetu. Haya, tunakutana hivi kwa sababu kuna amani. Amani ikiwepo, ukidhulumiwa unakwenda polisi, unakwenda mahakamani. Amani ikiwepo, unainuka hapa, unaondoka, unakwenda kwa mtu fulani. Yaani amani ikiwepo, vitu vingi vinakwenda. Amani ikitoweka, vitu vingi vinapotea. Niwaombe Watanzania wenzangu, sio kila kinachofanywa na wengine kinaigwa, na hasa ni waase tena vijana. Vijana ndio kundi linalotafutwa zaidi. Vijana ndio kundi linaloburuzwa zaidi. Vijana ndio kundi linalotumika zaidi. Vijana jitambueni, nchi hii ni ya kwetu, walinzi ni nyinyi. Walikuwepo vijana kabla yenu, walikabiliana na changamoto mbalimbali. Baada ya changamoto hizo wakaiacha nchi salama. Nataka nikupeni mfano. Wengi wenu mnaweza kuwa wadogo, lakini wakubwa, watu wazima kama mimi, mnakumbuka mwaka 1983, 84, 85 nchi hii ilikuwa na uchumi mgumu sana. Mwaka 85 ilikuwa ukikamatwa na korogeti unakwenda ndani. Mwaka 85 ilikuwa ukikamatwa, ukikutwa na Rexona unakwenda ndani. Rexona ni sabuni ya kuogea. Zilikuwa mbili zinatoka Kenya, Rexona na Lux. Mwaka 85 tulizika watu na magunia. Mwaka 85 watu walivaa magunia. Mimi nakumbuka kijijini kwetu wako watu walikuwa wanatoka ndani wamevaa magunia. Mama kajitanda gunia. Mama yangu mimi alikuwa na kitenge kaletewa na kaka yangu. Pea tatu za kitenge, alikuwa tajiri. Akifikia mahala mtu anataka kwenda kwenye shughuli, mama ndo anakuja kuwazimwa kitenge na ndugu zake wavae waende kwenye shughuli. Na bado vijana wakati ule waliyavumilia maisha, tumeikuta nchi iko salama. Hakuna dhiki za muda wote wala hakuna furaha ya muda wote. Katika kanuni ya maumbile, dhiki na furaha ni muda unaopita anaopitia mwanadamu. Ziko nyakati za dhiki na ziko nyakati za furaha, na haya yote hayaji kwa ujinga wa mtu, wala hayaji kwa upumbavu wa mtu, wala hayaji kwa uelewa wa mtu. Haya yanakuja kwa sababu ndiyo kanuni ya maumbile. Maumbile ya Mungu yanamtaka mwanadamu apitie nyakati hizo. Ndio maana mitume na manabii walipitia nyakati za shida, lakini hawakukata tamaa wala hawakumtukana Mungu kwa sababu ya shida. Nabii wa Mungu anakamatwa mpaka anauawa. Kisa cha Nabii Allahi Yohana Mbatizaji au Nabii Allahi Yahya, nani asiyejua katika historia ya Uislamu? Yohana Mbatizaji aliuawa mikononi mwa Herode, alikatwa kichwa kwa fitina iliyotengenezwa na mtoto wa Popea. Sasa kama Mungu aliwaacha mitume wakakatwa Vichwa. Kama Mungu aliwaacha mitume wakafungwa gerezani, maana yake kanuni ya maisha ya mwanadamu ni kupitia dhiki na raha. Iko wakati wa dhiki na uko wakati wa raha. Basi usitumie dhiki kuwa kiboko cha kuwaharibia watu maisha. Na kama utaizungumza dhiki, basi iwepo kweli. Ndugu zangu, nimesema niyaseme haya kuwakumbusha waumini wenzangu, tunakwenda katika mwaka wa uchaguzi, serikali za mitaa na vitongoji. Vijijini huku watu wanafundishwaga ujinga sana. Naomba niitumie fursa hii kuwakumbusha vijana wa Kiislamu na msokuwa wa Kiislamu, ishini katika mafundisho ya vitabu vitakatifu vya Mungu. Vitabu vitakatifu vya Mungu vinafundisha nyakati mbili tofauti za maisha za mwanadamu, nyakati za shida na nyakati za raha. Kikubwa ni kumuomba Mungu ili kuupita wakati wa shida, na sio kupigana wenyewe, sio kuvunja amani yenu, sio kuondoa mshikamano wenu, sio kuondoa umoja wenu, sio kuharibu miundo mbinu ya nchi yenu. Umoja na mshikamano ndio utawavusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, baada ya maelezo yangu haya, naomba niitumie fursa hii kuzungumzia kitu kidogo ambacho leo tumekileta kama faida kwenu. Kesho nitazungumzia swala la maadili na malezi au mmomonyoko wa maadili. Nataka nizungumzie madhara ya ubasha na ushoga, ndoa za jinsia moja, kusagana na kadhalika. Kesho nitalizungumza hili. Tuseme inshallah. Kwa sababu hii hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kama kuna mahali kuna hali mbaya na wakati mbaya, ni wakati tulionao. Hawa watoto wa kiume wanahitaji kutunzwa sana hawa. Swala la ushoga sasa hivi limekuwa tatizo kubwa sana. Mimi nimefikia mahali naangalia, mimi nakutana na watu mbalimbali. Unamkuta kiongozi anakuja anakwambia, kaka, ni siri tu, mimi hili jambo nimelifanya sikulitarajia. Niliwahi kufikiwa na kiongozi mmoja mkubwa katika kada fulani, sisemi. Ananiambia, kaka, katika maisha yangu nimewahi kutunza siri yangu, baada ya Mwenyezi Mungu na mimi na wewe, wewe ndio unakuwa wa kwanza nakupa siri hii. Mimi nikiwa na miaka 13 nilifanyiwa huo mchezo, lakini ilifikia mahala hilo jambo nikalizoea kupitiliza, nikawa siwezi tena kuliacha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani, msiba, balaa. Naambia dokta, imekuwa kama nikotini, yani kila nikitaka kuacha nahisi kama vile mtu anayetamani kuvuta sigara. Nafikia mahala mimi ndio natafuta mwanamume. Watoto hawa wanahitaji malezi bora. Watoto hawa wanahitaji malezi ya kusimamiwa. Kina mama, usimwache tu mvulana wako anatoka toka tu masaa 6 7, hujui yuko wapi. Usikubali. Lazima uwakague watoto. Machangudoa ndio wameongezeka mtaani, wanajiuza kupitiliza. Miaka mimi nakuwa, wavulana wa baba waliokuwa miaka ile mimi nakuwa ya 78, 77, ndo na akili nzuri, naanza kujua habari ya mwanamke. Wallahi, kakaangu alifikia mahala ananipa story, ananiambia kamtongoza mwanamke miaka 3. Yaani miaka 3 anampiga saundi hawajamalizana. Yaani miaka 3 kaka analiwa vyake tu. Mara kapeleka ngachifu, mara kapeleka kitenge, mara kapeleka kanga. Yaani vinaliwa na hajaona ndani. Lakini siku hizi wanawake maji ya Mbeya, maharage ya Mbeya, maji mara moja. Yaani mambo umebeba. Yaani ukisema mambo ikapigwa poa umetoka naye. Sasa hivi kuna wanawake mpaka wajelo. 500 unachukua demu, 500 unachukua demu. Kuna mademu wa bure kabisa anataka pa kulala tu. Kesha zurura saa 6 Mshenzi saa 8 hiyo anampeleka kichula chula mpaka alfajiri. Kulala hajalala, kupumzika hajapumzika, dhambi na laana juu. Hii ndio hali iliyopo sasa. Hii ndio hali tulionayo ndugu zangu. Kina mama, nyinyi ni walezi wa familia. Wachunguzeni watoto hawa. Binti yako asiwe na simu tu hivi hivi kienyeji yenyeji, hujui kanunua nani. Wakati mwingine mnatakiwa mfanye doria. Pita katika chumba cha mwanao saa 6 usiku. Watoto hawa ni wajanja, wanaficha simu ndani. Saa 4 saa 3 kaingia ndani, utaona kama mtii. Kumbe ana simu ya Android, ana simu ya smartphone. Kajifunika shuka, utafikiri maiti imekafiniwa inasubiri kuzikwa. Kumbe ndani anachezea simu, anachati. Kumbe ndani anachezea simu, anaangalia picha za ngono. Leo imefikia mahala mtoto wa miaka 15, 16 ni fundi wa mapenzi, mama wa miaka 60 unasoma, anazijua staili mpaka za kuning'inia juu ya turubali. Inaumiza, si jambo la kucheka Waislamu. Hawa ndio mabinti zetu wa leo ambao ukiwakataza, kiongozi akienda kuwakamata akawakataza, wanafungua kesi mahakamani, wanamdai fidia. Kwa nini amefikia mahala anawakataza zinaa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kina mama, mnayo nafasi ya kuwa walezi wa familia. Tunatamani kuona vizazi vizuri vilivyo bora. Nikisema niseme hayataisha, lakini nitumie fursa hii kuwaomba. Leo tuna tukio maalum hapa. Tunayo mafuta ya Silver Oil. Kuna watu wengi wamenipigia simu jana, Dr. Sulle, Silver Oil umekuja nayo? Maana tunaisikia inafanya maajabu huko kwa wenzetu. Silver Oil hapo Tabora mwaka 2021, binti mmoja aliitumia akagundua amefanya mahusiano na jini badala ya binadamu. Alikuja kumgundua yule mtu jini baada ya kutumia Silver Oil. Kapaka kaenda hoteli amfuate. Alipokaa naye kwenye kiti wanazungumza, akamuona mwenzake anabadilika, akatoweka. Kisa ni kirefu, muda sina wa kukieleza. Silver Oil imefanya maajabu pale Arusha. Mama mmoja aliyeugua miaka 15 non stop. Haya ninayokueleza yote, nenda katika channel ya Islah Islamic TV, ingia humo ndani utaona picha za matukio ya watu husika, maana sio story ya kutengeneza. Huyu mama wa Arusha miaka 15 mgonjwa, kwenye tumbo hajui kuna tatizo gani. Kuna wakati linacheza kama lina mtoto, kuna wakati linauma kama ana appendix, kuna wakati linauma kama ana fibroids, mara hedhi imekatika, anakaa miezi mitatu anabidi mfululizo. Amepata magonjwa miaka 15. Alikuwa bonge la mama, akawa mwembamba kuliko chelewa. Nilipofika mimi mji wa Arusha mwaka 2023 tarehe 1 mwezi wa 3, nilipoanza huduma zangu tarehe 5, mama huyu kama si sita alikuja akachukua mafuta Silver Oil akaenda kuyatumia. Ndani ya siku 3 alipoyatumia, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alfajiri, baada ya sala ya alfajiri, mme wake ametoka amekwenda shamba, tumbo likavuruga kama anataka kuendesha. Mwili anajisikia vibaya, anahisi anataka kutapika. Chini kunataka kutoka, juu kunataka kutoka. Mama huyu akaamua kutoka chumbani awahi kwenda chooni akajisaidie. Extended family, nyumba zetu, nyumba pengine choo kinakuwa nyuma, ile distance ya kutoka mlango wa nyuma kwenda chumbani, ile distance ya chooni kutoka mlango wa nyuma kwenda chooni, hakumaliza hatua 5 6, akaanza kutapika. Akatapika shanga gramu 250, shanga za kuvaa.
Zimetungwa gramu 250. Ingia kwenye video, kwenye WhatsApp ya kuamini, kwenye mtandao wetu wa kijamii wa YouTube, utaona kwenda maji ya chai ndo alipotapika huyu mama Arusha mjini. Bwana mmoja alikuwa anamuhisi mama yake ni mchawi. Sema mimi mama yangu sielewi, inawezekana kuna shida. Akaja akachukua mafuta. Chukua mafuta akaweka kwenye maji kama tulivyomwelekeza, akanyunyiza kwenye nyumba yake, akaenda kumwagia kwenye nyumba ya mama yake upande wa nje. Ndugu zangu, badala ya kunasa mama yake kanasa jirani yake. Wakamkuta asubuhi, silver oil. Silver oil. Lakini silver oil pale Zanzibar, nimefanya muhadhara Kirungule katika kata ya babu nani mnaita? Babu Tale. Nilifanya mkutano pale, nikagawa silver oil pale. Yuko bwana mmoja alichukua chupa 10 akazipeleka Zanzibar. Matumizi katika nyumba walikuwa hawalali. Kila siku, leo kaumwa mtoto, kesho kaumwa mama, kesho kaumwa baba, na watu wengi wako hivyo. Wakaamua kutumia yale mafuta wakamwaga kwenye nyumba. Nataka nikuambie, wallahi billahi tallahi, kwenye nyumba alitoka nyoka chatu, ukubwa wake kama hii nguzo. Ingia hapo Islam utaona. Yaani hizi story ninazokupa ni za kweli, ni matukio yapo na watu wanashuhudia na wanaonesha kile walichokiona. Silver oil ni mafuta yana uwezo mkubwa kwa idhini yake Subhana kukubadilishia maisha yako, kukuondolea mazonge yako. Uwezo wa mafuta haya kwanza, yana uwezo wa kufuta aina yoyote ya chale, iwe chale tochi, iwe chale wanga, iwe chale kiza. Mafuta haya kwa idhini yake na msaada wake na huruma yake Mola unafuta. Chale tochi kazi yake ni kukutambulisha popote ulipo kwamba we ni mteja wa wachawi, lazima upigwe makwenzi. Chale wanga kazi yake ni kukuingiza katika chama ufanye kazi za kichawi, iwe unajua au hujui. Ndio maana wako watu mitaani wanaitwa wachawi na wenyewe hawajui hata huo uchawi ukoje. Shoga yako tukakupenda, kuna mtu kafa anataka kurefresh katika nafasi, anakupiga chale wanga, naona ingia kwenye chama. Usiku unaota unakula nyama, mara umetembea uko kwenye vikao na wenzako, unajikuta uko kwenye chama, hata hujui umeingizwa ingizwaje. Ukitumia mafuta haya biidhnillahi yatakuondoa kama kweli unataka kutoka. Chale kiza kazi yake ni kukutia nuksi. Na inafikia mahala mtu anaumwa, watu wanataka mchango, yani mgonjwa anaumwa anahitaji 150,000 ya matibabu, lakini ndani ya familia kila mtu hana. Sasa ngoja afe, ugonjwa huo wa 150,000 ukimwondoa tu, siku anayokufa kuna mtu analeta kilo 250 za mchele, kuna mtu analeta gari ya kusafirishia maiti milioni 1, kuna mtu anasema sanda nitanunua peke yangu, kuna mtu anasema msiba huu nitasimamia mie. Yani watu wanatoa milioni 2, milioni 3 za msiba na walishindwa kusevu uhai wake kwa 150,000. Nini kilichosababisha? Ulipigwa chale kiza, wewe usiweze kupata msaada wa kimatibabu. Na wako watu hivyo. Na chale kiza ukipigwa, mwisho wa siku unakata tamaa ya matibabu. Hata ukiambiwa Dr. Sulle yuko uwanjani anasaidia watu, anasema ugonjwa wangu mimi siponagi, nitaka hapa hapa nasubiri kufa tu. Sasa itakusaidieni sana mafuta haya, na yana maajabu makubwa, yana uwezo mkubwa. Mafuta haya sio lazima unywe, sio lazima upakae, sio lazima uyatumieje. Yakiwekwa hapa kwenye tone, likiwekwa tone tu hapa ndwe, hapa tone ndwe, basi lina uwezo wa kufanya kazi uwanja mzima. Kila mwenye jini mchafu atapiga kelele mwenyewe na jini ataomba kutoka. Mnataka muone, hamtaki muone? Hilo la kwanza. Lakini mafuta haya tukisema tuwaite jamaa zetu watembea usiku, watakuja wanaimba hapa ye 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 ye. Waitwe wasiitwe? Angalieni maneno yenu sasa. Akiwa mama yako ndo mwanga, ta mambo ya uongo hapo. Ustadh Othman, njoo sasa ufanye hii kazi, kwa sababu mimi najua unafanya kitu. Ukimaliza hiki tunaingia kwenye dua. Leo tutakuwa na dua hapa ndefu sana, tuseme inshallah, yaani dua mpaka magharibi. Na leo tutakuwa na dua mbili. Dua ya kwanza tutamwombea mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu dua ya pili ni kwa ajili ya watu wote. Hayo maji sasa yaende yakapate mti, yakabadili maisha yako. Hayo maji ulionayo umo ndani, ukaingia mti na ukapata mafuta ya silver oil. Kuanzia leo ukikutana na mwanga mwambie pumbavu zako uniwezi. Si mmenielewa? Wangapi wanataka kuambia wanga pumbavu zako? Mkono juu, kumbe wote mmenyosha. Mimi sijanyosha fimo. Mgongo wa makonzi wenyewe. Wanga, mimi sina ugomvi na nyie, mimi na nyie tupo pamoja tu. Inshallah. Ustadh Uthmani, sasa onyesha action ya mafuta kwa njia unayoitaka wewe, kwa sababu najua una njia nyingi za kuambia watu mafuta ya nini yana nini kabla hatujaingia katika dua. Lakini niwaambie mafuta yatatoka kesho, leo hayatatolewa. Leo ndio yanaingia hapa Mpanda, kesho ndio tutayaleta hapa uwanjani. Tunazo chupa 200 peke yake na yatauzwa 20,000 chupa moja. Yaani huna pesa, kaa na hela yako. Baki na hela yako, hata si lazima. Si lazima. Kama unaona uhai wako, afya yako, ndoa yako, biashara yako si bora kuliko hii 20,000, baki hivyo hivyo. Kuna watu wana shida kwenye ndoa hapa. 20,000 ikikushinda nitakucheka kweli. Kuna watu wana shida kwenye biashara, kuna watu wana shida kwenye kazi, kuna watu wana shida kwenye afya, kuna watu matumbo hayana amani, kila siku tumbo limejaa gesi kashiba, kumbe usiku analishwa vyakula. Unamkuta mtu kumbe kala vyakula vya ovyo. Haya ndio mafuta ya kukusaidia mpaka upate vitatu hivyo: maji ulionayo ya dua, mafuta haya pamoja na mti. Huu mti pia, huu mti tunaogawa kesho, leo ukiupa ushagawiwa. Huu mti uliogawiwa leo, huu mti una uwezo wa kufanya umuone mchawi ukiwa na mafuta silver. Wallahi billahi tallahi. Ukifika nyumbani huu mti, baada ya shughuli zote nitakazokuelekeza, nenda kaukaange kwenye chungu, ukaange mpaka uungue, upate masizi meusi, yasage vizuri, alafu ule unga uhifadhi, unga wa maana sana huo. Ukichukua tone la huo unga kidogo na tone la mafuta kwenye maji ya vuguvugu kwenye glasi, mtu yoyote aliyelishwa uchawi mpe anywe, anatapika hapo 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 hapo, haina kesho wala kesho kutwa, hata kama alilishwa miaka 10. Sijui nimeeleweka? Wale mnaota ota mnakula vyakula usiku, lakini mafuta haya changanya na hilo vumbi, paka hapa. Unaziona hizi nyusi hizi? Umeona hizi nyusi zangu? Paka hapa juu pia na hapa pia, alafu usiku saa 6 toka nje, kaa shati lake tu, sivae nguo nyeupe. Kila anayepita barabarani utamjua na utamuona, ila uwe na moyo, usipige kelele, wakikuona utajuta. Yuko mama mmoja Nzega hapa, wallahi kama nasema uongo, Mungu afute ibada zangu za kheri zote nilizofanya na zitakazokuja, Mungu anitie motoni kama naongeza chumvi kwenye maneno haya. Yule mama alimuona mama yake mzazi na mwanawe wa kwanza wamepanda fisi wanakuja nyumbani, mlangoni. Stori ya kweli nayokupa. Mimi hamna kitu nakupa magumashi. Sikupi magumashi kwa sababu sina sababu yoyote ya kukudanganya. Huna chochote utakachonipa kama riski tayari Allah ashanipa.
Sawa sawa.
Yaani mimi lengo langu ni kumsaidia mnyonge maskini wa chini apate msaada.
Kweli kabisa.
Silver oil ukiuliza Dar es Salaam bei yake ni 50,000. Watu wengi hapa mnapiga simu kwenye namba za ofisi mnaambiwa hiyo bei yake ni 50,000. Tena ndio punguzo. Yanauzwa $100, 100,000 na 270,000, lakini tukiyapunguza 50,000. Ukiagiza sasa hivi mafuta Dar es Salaam ni 50,000. Ukitaka kuamini namba ni 0710 400 200. Piga kwa wakati wako, uliza silver oil shilingi ngapi, utasikia 50,000. Mimi nakupa kwa 20,000 bado unaguna. Mimi nadhani wewe hutaki msaada.
Hapana, bwana, sio hivyo.
Inshallah tuonyeshe hayo alafu tuingie katika dua. Na nadhani watu wengi leo walinitumia ujumbe kuomba mkutano tuuendeleze, ikiwezekana uongezewe siku. Sasa nitajaribu kuongea na katibu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa pamoja na shekhe wa mkoa, lakini pia na mheshimiwa DC ili tuhakikishe kibali kinaongezeka, tuongeze shughuli hii mpaka Jumatano. Sababu siku za muhadhara mwisho kesho. Wangapi wanasema twende mpaka Jumatano? Mkono juu. Takbira.